Hivi mtazamaji, bora afya kuliko mali au bora mali kuliko afya? Na kukaribisha mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu ni mzima wa afya. Karibu katika kipindi chako maridhawa kabisa cha Mawazo Pevu, kisima cha fikra, na kusi usibanduke hapo ulipo, kwani leo nina mengi kwa ajili yako. Mimi ni Mukhsin Mambo. Na mtazamaji, kama ilivyo desturi katika kipindi cha Mawazo Pevu, utafahamu masuala mbalimbali tunayoyapa kipaumbele katika taarifa yetu ya habari. Vile vile utaweza kupata tahariri katika mada husika, bila ya kusahau tutapata maoni yako kufuata hapo hapo ulipo, na vile vile tutasoma maoni yako uliyotutumia katika kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Huko katika Twitter unaweza uka tweet katika ukurasa wetu wa @mawazopevu, au unaweza ukani tweet mimi mwenyewe @Mukhsin Mambo, ambapo mtazamaji maoni yako nitayasoma hapa hapa baadaye kidogo. Katika Mawazo Pevu hii leo tunajadili kuhusiana na utekelezaji wa malengo ya maendeleo ya kimkakati ya maisha yenye afya njema. Je, umefanikiwa? Mtazamaji, kabla ya kulijadili hili kwa undani zaidi, tupate tahariri. Utoaji wa huduma za afya nchini unasimamiwa na Sera ya Afya mwaka 2007. Dhumuni kuu la sera hii ya afya mwaka 2007 ni kuinua hali ya afya ya wananchi wote na hasa wale walioko kwenye hatari zaidi, kwa kuweka mfumo wa huduma za afya utakaokidhi mahitaji ya wananchi na kuongeza umri wa kuishi wa Watanzania. Katika utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu, katika lengo la tatu ni kuhakikisha maisha yenye afya njema na kuboresha ustawi kwa rika zote, ambapo serikali kupitia sekta ya afya kwa ujumla imepata mafanikio mbalimbali. Mafanikio haya ni pamoja na wizara kuendelea kuboresha huduma za tiba kwa kutekeleza mpango wa maendeleo ya afya ya msingi kwa maana ya MAM. Katika utekelezaji wa mpango huo, vituo vya kutolea huduma za afya vya serikali na vya taasisi binafsi vimeongezeka kupunguza vifo vya watoto chini ya miaka 5. Aidha, taarifa ya kimataifa ya Septemba 2013 imeonyesha kuwa Tanzania tumeweza kufikia lengo la milenia namba 5 la angalau kuwa na vifo 54 kwa kila vizazi hai 1000. Tanzania iliweza vile vile kufikia lengo hilo kabla ya mwaka 2015. Pia matumizi ya uzazi wa mpango yameongezeka kutoka asilimia 20 mwaka 2005 hadi asilimia 27 kwa mwaka 2010. Huduma za chanjo, serikali imefanikiwa katika kupanua wigo wa huduma za chanjo ambapo kiwango cha chanjo kimeongezeka kutoka asilimia 90 mwaka 2005 hadi asilimia 97 mwaka 2014. Katika kipindi hiki cha kutekeleza sera hii, wizara imeanzisha huduma mpya za kibingwa na uchunguzi hapa nchini na kuwawezesha wananchi kupata huduma za kibingwa ambazo awali zilikuwa hazitolewi hapa nchini. Huduma hizo ni pamoja na upasuaji mkubwa wa moyo, upasuaji wa mifupa, mishipa ya fahamu na ubongo, kusafisha damu kwa wagonjwa wenye matatizo ya figo na uanzishaji wa huduma za dharura. Udhibiti wa malaria, kiwango cha maambukizi ya malaria kimeshuka kutoka asilimia 18 mwaka 2008 na kufikia asilimia 10 mwaka 2012. Udhibiti wa ukimwi, serikali imepata mafanikio katika kudhibiti ukimwi. Kiwango cha maambukizi ya virusi vya ukimwi yani VVU kimepungua kutoka asilimia 7 mwaka 2004 hadi kufikia asilimia 5.1 mwaka 2011 hadi 12. Pamoja na mafanikio mbalimbali yaliyopatikana katika utekelezaji wa sera hii, sekta ya afya imekuwa na changamoto mbalimbali kusababisha malengo ya maendeleo endelevu kutofikiwa kwa asilimia zote. Changamoto hizo ni pamoja na upungufu wa vifaa tiba na vitendanishi pamoja na dawa katika vituo vya kutolea huduma za afya, uhaba wa miundombinu ya kutolea huduma za afya nchini hasa zahanati, vituo vya afya na hospitali, uwezo mdogo wa viwanda vinavyozalisha dawa hapa nchini, upungufu mkubwa wa watumishi wa afya katika ngazi zote za kutolea huduma. Maendeleo madogo ya upunguzaji wa vifo vya kina mama vinavyotokana na ujauzito, maendeleo na mabadiliko ya tabia na mwenendo wa maisha vimebadili sura ya magonjwa. Aidha, hali hii imesababisha kuanza kujitokeza kwa magonjwa ya kuambukiza, yasiyo ya kuambukiza na yanayotokana na ajali na majanga ambayo kwa huduma zilizopo haziwezi kukidhi.
Kuendelea kupungua kwa rasilimali fedha katika sekta ya afya na kusababisha kuendelea kushuka kwa ubora wa huduma za afya katika vituo vya kutolea huduma. Aidha, changamoto hizo na mabadiliko mbalimbali ambayo yatatokea yamepelekea serikali kutoa maagizo na kutayarisha mikakati mbalimbali ya serikali kwa lengo la kuboresha huduma zitolewazo kwa umma. Mikakati na maagizo hayo ni pamoja na kutokana na changamoto zilizojitokeza na utekelezaji wa mikakati na maagizo hayo ni muhimu kufanya mapitio ya sera ya afya ya mwaka 2007 ili utekelezaji wa matamko ya kukidhi lengo na madhumuni yaliyokusudiwa kufikiwa na sera hiyo. Na mtazamaji, unaendelea kutazama Mawazo Pevu mara baada ya kupata tahariri hiyo japo kwa ufupi. Hebu sasa tuende moja kwa moja kusikiliza baadhi ya maoni ya wakazi wa Dar es Salaam wakielezea kuhusiana na utekelezaji huu wa malengo ya maendeleo ya kimkakati ya maisha yenye afya njema. Je, umefanikiwa? Tuwasikilize.
Mpango wa utekelezaji wa huduma ya afya kwa Tanzania in particular unaonekana kama umefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Kwa nini? Kwa sababu tumekuwa na wadau mbalimbali hasa kutoka katika sekta binafsi waliojiingiza kwa pamoja katika mpango mzima wa huduma hizi za afya kwa ajili ya kuisaidia serikali katika utekelezaji wa jukumu hili la kupeleka huduma bora za afya kwa Watanzania.
Kwa kweli hiyo conference inaleta vitu vingi pamoja, inatujulisha kwamba private na public wanavyohusiana kuleta healthcare pamoja, na tuko mbali bado, inaonekana tuko mbali, lakini tuko kwenye njia sahihi.
Na kama sasa hivi nadhani hata ukiangalia tu uhamasishaji umekuwa mkubwa sana. Pia wananchi wenyewe ukiangalia hata mitaani, siku hizi nikipita Jumamosi, Jumapili nakuta foleni barabarani kwa sababu kuna jogging clubs, yani mwamko umekuwa mkubwa sana. Ukipita sehemu za baharini watu wanafanya mazoezi, gym, ukiangalia gym zinafunguliwa. Kwa yote hii inaonyesha kwamba kuna mabadiliko ya kimtazamo kwa wananchi dhidi ya kwenda kuishi maisha ambayo yenye afya bora.
Kwa hiyo ni mpango ulioanzishwa. Tunaona watu wanajitokeza zaidi, wamehamasika, na bado tunazidi kuhamasisha watu kwa sababu ndio mwanzo, na tunafanya juhudi zote kama hospitali kuhakikisha kwamba lengo hili linafanikiwa.
Ndio, vyuo vya udaktari vinaongezeka, vyuo vya unesi vinaongezeka, madaktari wengi wanazalishwa kutoka kwenye hivyo vyuo, lakini bado sasa hivi serikali nakwambia haiajiri, haina ajira kwa madaktari, bado serikali haina ajira kwa wauguzi. Kwa hiyo na hawa ndio walikuwa wanatakiwa waende kufanya kazi katika level zote mpaka level za chini, lakini bado unakuta hawapati ajira. Kwa hiyo wengi wanaingia kwenye kufanya research, hawaendi kutibu.
Na mtazamaji, hakika umeweza kusikiliza mitazamo hiyo tofauti kutoka kwa wananchi hao wakielezea kuhusiana na utekelezaji wa malengo ya maendeleo ya kimkakati ya maisha yenye afya njema. Je, umefanikiwa? Mtazamaji, kulijadili hili hapa studioni nimemwalika Dr. Nancy Matilia ambaye yeye ni mbobevu katika utabibu wa kifamilia. Karibu sana Dr. Nancy katika kipindi chetu cha Mawazo Pevu.
Asante sana.
Na nikushukuru sana. Pengine nafahamu kabisa ya kwamba hivi sasa kuna kongamano la afya la mwaka 2016 na wewe ni mmojawapo wa watu ambao umewasilisha mada katika kongamano hilo. Pengine kabla hatujazungumzia kwa undani zaidi kuhusiana na huu utekelezaji wa haya malengo ya maendeleo ya kimkakati ya maisha yenye afya njema, kwamba utekelezaji wenyewe umefanikiwa au vipi, hebu kwanza tugusie kuhusiana na hili kongamano. Nini madhumuni hasa ya kongamano la hili la afya lililofanyika ambalo lina nafikiri la siku mbili kama sikosei?
Ndio, hili kongamano lilianza jana na siku ya mwisho ni leo.
Naam.
Na lengo haswa au the theme statement kwa Kiingereza alikuwa anasema towards universal access to healthcare and the role of public and private sectors. Kwa Kiswahili labda niweze kusema labda uwezo wa kila mtu kupata huduma za kiafya na kirahisi na pia uchangiaji wa sekta za umma na za binafsi katika ku improve healthcare.
Za kiafya. Sawa sawa.
Ndio. Kwa hiyo
Wewe ukiwa kama mwasilishaji mmoja wapo wa mada, pengine uliwasilisha nini na nini kilichokuvutia hasa ukaweza kuwasilisha mada yako katika kongamano hilo?
lengo haswa, maana tulienda kama kikundi cha kutoka hospitali yetu ya Aga Khan, na kulikuwa kuna specialties nyingi ambazo zilikuwa zinawasilisha mada, lakini mimi kama mimi nilipenda ku introduce kwa colleagues wangu, kutambulisha hii aina ya specialty ya family medicine au utabibu wa familia.
Ndio. Tambulisha.
Ni kuwa unachukulia familia nzima kama familia. Kwa hiyo unaweza ukamuona mtoto kwenye familia, mama mjamzito, mama asiye mjamzito, mpaka wazee, mwanamme, mwanamke, katika umri wowote, sex yoyote. Na nilikuwa napendelea kuongelea kuwa hii fani ina play a very big role katika kuongeza upatikanaji wa huduma za afya hasa katika sehemu za vijijini, rural areas. Kwa hiyo wataalamu kama sisi tukiweza kupatikana kule, kule ndio kuna wataalamu wa afya, lakini sisi jinsi tulivyokuwa trained ni kuserve aina zote za umma, whether wanaoishi mijini, whether wanaishi vijijini na vijijini pia.
Na vijijini ndiko kuna adha kubwa sana matatizo ya kiafya
Ni kweli, ni kweli. Na hata ukiangalia statistics ni kuwa madaktari wengi sana wako based mjini, wakati kwenye tatizo kubwa, kwenye uhitaji mkubwa ni vijijini.
kubwa vijijini.
Ndio.
Sawa. Sasa pengine tafsiri ya kawaida tu mtu anaweza akataka kujua kwamba afya njema ni nini? Ni ipi haswa afya njema, mtu awe na afya njema?
Sasa afya njema, mtu akiongelea afya anafikiria ni afya ya mwili tu, lakini mtu unatakiwa uwe ndio na afya ya mwili, usio na magonjwa yoyote na maumivu yoyote, lakini hata afya ya kiakili.
Ya kiakili.
Ehe, na afya pia ni mazingira yako yakoje, ni mazingira ambayo yanafaa binadamu kuishi na akaishi kwa furaha, akawa comfortable. Hiyo yote pia ni afya. Environmental health, mental health na physical health. Ndio.
Na sasa tunaangalia huu utekelezaji sasa wa malengo ya maendeleo kwa maana ya maisha yenye afya njema. Utekelezaji unauonaje, umefanikiwa? Kwa sababu tumeona kumekuwepo na changamoto nyingi, pamoja na kwamba yes, kwa njia moja au nyingine serikali imefanikiwa, lakini bado kuna changamoto kadhaa. Wewe unaonaje, umefanikiwa utekelezaji wenyewe?
Kama ulivyokuwa unaongea kabla Mukhsin, kwenye tahariri, jitihada zimekuwa nyingi sana.
Kwenye tahariri.
Wataalamu wameongezeka, madaktari wako wengi sana, wauguzi wako wengi sana, wanajitahidi sana kutoa elimu katika kwa watu wa Kitanzania. Kwa kuna maendeleo mazuri kidogo, lakini bado hatujafikia yale malengo ambayo Shirika la Afya Duniani linataka kila nchi ifikie. Kwa hiyo bado tuko njiani, lakini kuna maendeleo mazuri kiasi.
Na kuna hili swala la upungufu wa vifaa tiba pamoja na dawa katika vituo vya kutolea huduma, imekuwa ni changamoto kubwa sana hiyo. Sijui hilo unalizungumziaje pengine, na unaona mikakati ipi ambayo inatakiwa iwekwe katika swala hilo, vifaa tiba na upungufu wa dawa katika vituo vya kutolea huduma?
Hili swala kusema kweli mimi ninaona kuwa liko katika hasa sekta za umma, katika hospitali au vituo vya afya vya serikali. Hii tatizo ni kubwa sana, hasa pia ukienda kwenye vituo vya afya ambavyo viko kijijini. Hali ni mbaya kwa kweli. Unaweza kukuta mgonjwa anakuja, damu zimetapakaa, matapishi yametapakaa, lakini hamna hata gloves za kumhandle mgonjwa. Kwa hiyo hapa inaweka afya ya mgonjwa na pia ya muuguzi au daktari katika hatari. Mimi ningeona kwa mfano budget zinazokuwa zinawekwa na serikali ziwe budget realistic, hasa katika kuangalia matatizo haswa yaliyopo katika hizi vituo vya afya. Waende face to face, waongee nao, waone kuwa shida iko wapi, wapi panahitaji priority, wapi hapana umuhimu sana. Kwa hiyo waangalie matatizo ya haraka yanayohitajika, Costs zake na ziwe realistic, sio kusema kuwa tunaweka bilioni fulani kiasi fulani alafu utekelezaji unakuwa mgumu.
Vile vile kuna swala la uwezo mdogo wa viwanda hivi hasa hivi vinavyozalisha dawa hapa nchini. Mimi nadhani unaweza ukalichanganua na hilo tutakaporejea, kwa sababu hivi sasa tunahitaji kupata mapumziko mafupi, lakini vile vile tunaweza tukazungumzia kuhusiana pengine na mchango gani nyie kama wataalamu wa afya mnategemea kupata kutoka serikalini. Sijui mnapata mchango upi nyie kama wataalam. Tutarejea mara baada ya kupata mapumziko mafupi. Mtazamaji, kipindi hewani ni Mawazo Pevu, kisima cha fikra. Leo tukizungumzia kuhusiana na utekelezaji wa malengo ya maendeleo ya kimkakati ya maisha yenye afya njema. Je, umefanikiwa? Na hapa studioni tunaye Dr. Nancy Matilia ambaye yeye ni mbobevu katika utabibu wa familia, mbobevu katika utabibu wa familia au kwa Kiingereza tunaweza tukasema ni specialist in family medicine, si ndio? Haya, asante sana. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea. Tafadhali usiondoke. Na mtazamaji, tumerejea tena mara baada ya kupata mapumziko hayo mafupi. Kipindi hewani ni Mawazo Pevu. Leo tukijadili kuhusiana na utekelezaji wa malengo ya maendeleo ya kimkakati ya maisha yenye afya njema. Je, umefanikiwa? Utekelezaji wenyewe umefanikiwa? Na hapa studioni naye Dr. Nancy Matilia ambaye yeye kama nilivyosema hapo awali ni mbobevu katika utabibu wa familia, tukilizungumzia hili kwa undani. Pengine nisome maoni yako kabla hatujaendelea ambayo umeweza kututumia. Huyu anaitwa Bahati Lusambo kutoka Iyunga, Mbeya, anasema kuboresha huduma ni ushirikiano kati ya wananchi na serikali. Tushirikiane wananchi na serikali kuboresha huduma, kuilalamikia serikali haisaidii. Wasomi, tumieni elimu yenu ilete faida katika jamii inayowazunguka. Kukataa ujamaa ni kujikataa mwenyewe. Haya, asante sana. Emmanuel Msele kutoka Arusha anasema utekelezaji huo hujafikiwa kabisa, ni kuwaelimisha walengwa na kuwasaidia kivitendo, la sivyo afya bora na ukuaji ulio sawa na akili kwa kila Mtanzania anayezaliwa sasa atakosa mengi. Wamama wajawazito kuteketea na baadhi ya wazee vijana kufa bila mpangilio na wakati sahihi. Wito wangu kwa serikali wazidi kuboresha na kuboresha zaidi ili kufikia malengo ya kila mmoja na kitaifa kwa pamoja. Haya, mtazamaji, asante sana kwa mtazamo wako huu ambao umeweza kututumia katika ukurasa wetu wa Facebook. Unaweza kuendelea kuchangia na tukaanza kuendeleza mjadala huu katika mitandao hiyo ya kijamii. Tuendelee Dokta, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na swala zima la jinsi gani ya kuboresha, jinsi gani kuhusiana na viwanda vinavyozalisha dawa hapa nchini pamoja na masuala mengi kwa ujumla ambayo changamoto ambazo zimekuwa zikikabili kwa ujumla sekta ya afya. Pengine unazungumziaje kuhusiana na hilo?
Kuhusu viwanda vya madawa na vifaa vya kiafya, sina jibu haswa, lakini na uhakika kuna investors wengi ambao wako tayari kuinvest katika hili swala la afya. Ndiyo tunataka kuwa wazalendo, kuweka kila kitu katika theme ya Kitanzania, lakini tukumbuke kuwa kuna watu ambao wako katika maendeleo zaidi yetu, wana ujuzi zaidi yetu. Either tu invest katika kupeleka Watanzania waende wakajifunze wenzetu wanafanyaje, wanapata efficiency namna gani ili walete huo ujuzi hapa, au wakubali wa investors waje hapa wa invest katika swala la afya, hasa katika utengenezaji wa madawa na vifaa vya kiafya ili tufikie malengo yetu.
Yeah. Bila shaka.
Ndio.
Sasa tukirudi katika kongamano la afya, ni mambo gani ya msingi ambayo mmekuja nayo na mmeona yana umuhimu sana katika sekta nzima ya afya?
Kuna issues mbili ambazo hata kuna mmoja wa wanajamii walitoa comment kuhusu afya ya mama na mtoto.
Afya ya mama na mtoto.
Afya ya mama na mtoto. Hicho ni kitu ambacho kwa kweli bado ni changamoto katika nchi yetu. Kuna vitu tunaita mortality rates, ni nadhani ni kasi ya Ya mama na mtoto kufariki kwa sababu ya sababu mbalimbali wakati aidha wa ujauzito au wa utotoni akishazaliwa.
Sasa.
Sasa hivyo ni vitu ambavyo ndio kumekuwa kuna improvement kidogo ukilinganisha na miaka ya kabla, lakini bado hatujafikia lengo. Katika nchi yetu asilimia ni karibu 20 ya vifo vya akina mama na watoto wachanga. Lakini lengo la WHO, shirika la afya duniani, lengo lao linatakiwa liwe chini ya 2%.
Ndio.
Unaona, kwa hiyo bado tuko mbali. Kuna strategies nyingi ambazo watu wamekuja nazo zimeanza kuonyesha matunda kama nilivyokuambia kuwa mabadiliko yameonekana, lakini bado tuko mbali, bado tunahitaji kuongeza nguvu.
Sasa katika kongamano hilo naweza nikasema mmekuja na malengo yapi sasa kuhakikisha kwamba vifo vya mama na mtoto vinapungua kwenye kongamano hilo?
Kama nilivyoongea mwanzoni, kuongeza nguvu katika tunaita primary health care. Primary health care sio zile huduma za afya ambazo zinapatikana kwenye hospitali kubwa kama Muhimbili au Mwananyamala au Aga Khan Hospital, hapana. Zile za ndani ndani, zile dispensary health centers kule zahanati za chini kabisa kule tukiimarisha utoaji wa huduma za kiafya kwa wananchi ndipo tutakapoona mabadiliko, kwa sababu kule ndio asilimia kubwa ya wananchi wanaweza waka afford kwenda na ndo wanakoweza kupata huduma za afya kirahisi na kwa ukaribu kutoka wanapoishi.
Hizi zahanati za chini kabisa hizo.
Kwa hiyo tulitoa mawazo kwa Wizara ya Afya kupitia hili kongamano kuwa tuongeze training au kuwaendeleza madaktari ambao wamegraduate ile first degree, kwa sababu wengi sana wako mtaani wana practice kama medical officers na wako comfortable, lakini kuna a lot of specialties coming up, achana na upasuaji watoto na nini, kitu kama family medicine ni specialty ambayo ina deal na ile basic of health, primary health care. Unaona, kwa hiyo ukiendeleza madaktari hawa waliopata first degree katika utaalamu huu wa family medicine, wakienda sasa katika zile vituo vya afya na dispensary, wakiimprove katika utoaji wa huduma za afya, pale ndo tutakapoona mabadiliko.
Aha.
Ndio.
Ndipo tutakapoona mabadiliko. Bila shaka hilo ni la msingi kabisa ambalo linatakiwa lizingatiwe. Sasa tukiwa tunamalizia malizia, unadhani ni upi mtizamo wako kwa ujumla au wito wako ni upi kwa ujumla tukiwa tunamalizia kipindi kuhusiana na kongamano hilo, lakini na mada yetu tunayozungumza siku ya leo?
Kama kuna mtazamaji ambaye alitoa maoni yake akasema kuwa tusi blame serikali, kila kitu serikali serikali, lakini sisi kama Watanzania na mimi na wenzangu kama wataalamu wa afya tuna a very big role to play katika ku improve health za Watanzania.
Na wajibu mkubwa sana, hasa nyinyi wataalamu.
Wajibu mkubwa sana. Ndio. Sasa katika upande wa kitaalamu tujiendeleze, tujipe ile drive ya kujiendeleza, kuongeza ujuzi wetu ili tusaidie jamii yetu kwa ujumla na kufika vijijini kama nilivyosema mwanzoni, lakini pia na wananchi wenyewe wasikalie matatizo yao.
Na kufika vijijini kwenye matatizo makubwa.
Mambo ya kwenda sawa, kuna mitishamba inayofanya kazi, kuna waganga, lakini yote hiyo ni imani. Lakini kutafuta ushauri wa kitaalamu kabla ya kujifanyia maamuzi ya kiafya, hiyo italeta mabadiliko makubwa sana, kwa sababu mara nyingi tunakuja kuwaona wagonjwa wako katika stage za mwisho, wameshapata complications ambazo hawawezi kurudi tena.
Kwa hiyo hapo unazungumza kwamba na elimu inatakiwa iwafikie sana wananchi na hususan huko vijijini.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo kutoa elimu tunajitahidi kwenye runinga, kwenye mitandao ya kijamii, lakini sio kila mtu ana access na hiyo.
Ni kweli.
Lakini mgonjwa mwenyewe akikufuata kwenye eneo lako la kazi, hapo unaweza ukampa elimu inayotosha na inayofaa.
Kwa kweli Dr. Nancy, ni kushukuru sana kwa kuweza kutoa mchanganuo huo. Kwa kweli nafikiri umetoa elimu iliyo nzuri kabisa, na bila shaka serikali na wadau wote kwa ujumla haya watakuwa wameyazingatia, na bila shaka tutakapokuhitaji tena kwa ajili ya kuweza kutoa ufafanuzi kwenye masuala mazima ya afya, basi utaweza kukaribia. Shukran sana.
Nashukuru sana.
Asante sana, nasema shukran kwa kutenga muda wako mtazamaji katika kipindi hiki. Endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook pamoja na Instagram, bila kusahau Twitter. Huko unaweza kuendelea kuchangia mada hii ambayo tulikuwa tunaizungumza siku ya leo. Nasema asante sana dada Alima Kingu kwa makeup hii pamoja na Sam Zebedayo, na kwa niaba ya wale wote kwa njia moja au nyingine wameweza kufanikisha kipindi hiki, mimi naitwa Mukhsin Mambo. Kwa heri.